Teheran imetishia kupitia njia za siri za kidiplomasia kuwashambulia washirika wa Marekani katika Ghuba ya Uajemi na Mashariki ya Kati ikiwa maeneo yao ya anga yatatumiwa kushambulia Iran. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la The Wall Street Journal la nchini Marekani ambalo limeripoti likiwanukuu maafisa wa Kiarabu kutoka nchini Iran. Teheran imetuma maonyo sawia kwa Jordan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Qatar. Ripoti hiyo imesema siku ya Alhamisi. Mamlaka za mataifa hayo zimeripotiwa kufahamisha utawala wa rais wa Marekani Joe Biden kwamba hawataki kutoa miundombinu yao ya kijeshi au anga kwa Marekani na Israel kwa ajili ya hatua zozote za kichokozi dhidi ya Iran. Wiki iliyopita wafanyakazi wa jeshi la Iran walisema kwamba ikitokea uingiliaji wa moja kwa moja wa nchi zinazounga mkono Israel pamoja na Marekani na uchokozi wake dhidi ya Iran, misingi na masilahi yao katika Mashariki ya Kati yatakabiliwa kwa wakati huo huo na shambulio la nguvu kutoka Iran. Hata hivyo, Iran imeeleza kwamba nchi ambayo itahitaji kushirikiana na Israel na yenyewe itakuwa imejiingiza katika mgogoro dhidi yake. Siku ya Alhamis, Biden na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu walitoa mwito kujadili shambulio lililopangwa na Israel dhidi ya Iran. Hata hivyo, wamejadili maeneo muhimu ya kushambulia. Moja kati ya maeneo ambayo wanataka kuyashambulia ni pamoja na maeneo yenye mafuta pamoja na miundombinu mingine ya nyuklia. Lakini Marekani imeikataza Israel kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran. Hata hivyo, ili maeneo yenye mafuta ya Iran yafikiwe, lazima Israel itumie maeneo ya nchi zingine katika kufanya mashambulizi. Na hivyo katika kushambulia maeneo hayo lazima nchi nyingine ikubali kutumiwa kwa anga lake katika urushaji wa makombora. Na ndicho ambacho Iran imeeleza kwamba ikiwa mataifa hayo ambayo yana urafiki na Israel na yatatumika na Marekani ili kuishambulia Iran, basi Iran itachukulia mataifa hayo kama mataifa hasimu kwa upande wake. Kulingana na vyombo vya habari vya Marekani, pengo limepungua kati ya kile Waisraeli wanataka kufanya na kile ambacho Wamarekani wako tayari kuwaruhusu kufanya. Hata hivyo, Israel haijatupilia mbali uwezekano wa kufanya mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran kujibu mashambulizi ya makombora ya Teheran, kwani waziri wa ulinzi Yoav Gallant amesema kuwa kila kitu kiko mezani. Israel iliapa kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora la Iran, huku waziri mkuu Benjamin Netanyahu akisema kuwa Teheran italipa. Hili lilizusha uvumi kuhusu ukubwa wa mwitikio wa Israel na chaguzi zake. Katika tukio la Waisrael kushambulia vifaa vya nyuklia vya Iran, itakuwa kwanza kabisa maafa kwa Israel na washirika wake. Nitasema kwa ujumla itakuwa vita kubwa ya Mashariki ya Kati, na Marekani itakaporudi nyuma kutoka kwa haya yote litakuwa tatizo kubwa ambalo litatishia kuangamizwa kwa Israeli yenyewe. Yevgeny Mikhailov, mchunguzi mkongwe wa kijeshi wa Urusi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, aliambia Sputnik. Mtazamaji wa The World News, hali katika Mashariki ya Kati bado ni tete. Mashambulizi kila kukicha yanafanyika kila kona, lakini zaidi ni juu ya mipango ya kuishambulia Iran wakati huu ambapo Iran yenyewe imetoa onyo kusema kwamba taifa lolote litakaloruhusu juu ya mashambulizi kufanyika kupitia anga lake au katika nchi yake, basi litakuwa limejiingiza katika mzozo na Israel. Ikumbukwe Marekani ina ushirika na mataifa mengi ya bara la Arab, lakini moja kati ya mataifa hayo makubwa ambayo ni Saudi Arabia ilishaweka wazi juu ya vita vinavyofanywa na Israel na ilitishia kufuta uhusiano wake wa kidiplomasia, na hii ni kwa mujibu wa mwanamfalme wa Saudia bin Salman alipoeleza juu ya mashambulizi yanayoendelea katika ukanda wa Gaza.